Kwa mujibu wa mashuhuda wa moto huo ambao haujajulikana rasmi chanzo chake, ulishika kasi majira ya kuanzia saa 4 asubuhi ukianzia nyumba ya starehe maarufu kama night club iliyoteketea na kushika hoteli jirani ya Billys yenye ghorofa moja kabla ya kudhibitiwa na vikosi vya zimamoto na uokoaji, huku wananchi walioshuhudia tukio hilo pamoja na kulaani simu za dharura kutopokelewa haraka walitupia lawama vikosi vya zimamoto kwa kukosa vitendea kazi vya kutosha.
Tunapiga 112 emergency haipatikani. Tukaanza watu wakaanza kusanyika kusanyika, tunatafuta emergency haipatikani. Baadaye ndio na baba akawa amepigiwa simu akawa amekuja. Kwa hiyo tumehangaika tumehangaika naye. Baadaye kidogo ndio tumeenda kufuatilia zimamoto, tukawa tunaiona inakuja.
Katika heka heka ya kuzima moto huo, ITV pamoja na kushuhudia mipira ya maji ikivuja, vikosi hivyo vilidhihirika wazi kupata wakati mgumu wa kuzima moto uliopo gorofani kutokana na kukosa ngazi za dharura, huku kamanda operesheni hiyo Bwana Ishima Shomari akiainisha changamoto kubwa ya ujenzi wa nyumba usiozingatia dharura za moto, hali inayofanya waanze kazi ya kutengeneza njia za kupita ikiwemo ubomoaji wa kuta kufikia mafanikio.
Changamoto inayotupata wenzetu wanaojenga majengo, wanajenga bila kufuata taratibu za ujenzi. Nyumba haina milango ya kupita, wazima moto inakuwa mizuri. Kwa hiyo maana tumepata changamoto ya kuvunja, kukwepa sehemu zile za hatari mpaka kuweza kuingia ndani. Ni njia tu za kupita si nzuri kwenye klabu.
Katika tukio hilo, vikosi vya polisi kutoka Kawe viliwahi kufika eneo hilo na kuweka ulinzi wa kutosha sambamba na mafundi wa shirika la umeme nchini TANESCO waliofika kukata umeme kwa kuepusha maafa zaidi. Ni Renatus Mtabuzi, ITV, Dar es Salaam.